Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, mchezo dhidi ya mtani Yanga Sports Club pamoja na ule wa Tanzania Prisons. Lakini kwa upande mwingine mashabiki nao wanayapi mara baada ya michezo hiyo? Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV.
Wanakaa imara Simba. Joshua Mutale Budo amerisha mpira ule kibao kata. Ateba anakataliwa, Mutale anakataliwa tena. Hatari katika lango la Yanga, wanakaa imara. Mechi imechangamka, Simba kwenye umiliki tena. Joshua Mutale anakata.
Kama wamelala hivi Yanga, Joshua Mutale akaipitisha pasi kwenye nafasi wakiwa nadhani kama ni offside, anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile, anakwambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu na ile rebound.
Wiki hii katika Simba TV tutaangazia mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ulimalizika kwa mnyama Simba Sports Club kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wanakaa imara Simba. Joshua Mutale Budo amerisha mpira ule kibao kata. Ateba anakataliwa, Mutale anakataliwa tena. Hatari katika lango la Yanga, wanakaa imara. Mechi imechangamka, Simba kwenye umiliki tena. Joshua Mutale anakataliwa, mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni jaribio la moto sana, wamelipeleka katika lango la Yanga. Djigui Diarra amesave vizuri, fantastic.
Kama wamelala hivi Yanga, Joshua Mutale akaipitisha pasi kwenye nafasi wakiwa nadhani kama ni offside, anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile, anakwambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu na ile rebound Joshua Mutale anamsikitisha David Fadlu.
Alipitishwa pasi nzuri ile kwenye half space, akakutana nayo Leonel Ateba, lakini jaribio lake likakataliwa na Djigui Diarra. Na hapa namna ambavyo mpira ulidokolewa na kutengeneza hatari. Imebadilishwa tena Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome ameingia ndani, vipas katika nafasi, Stefan anakamata. Jaribio la moto hili kutoka kwa Stefan Aziziki. Pin-Pin Camara baada ya kugonga nguzo akarejea tena akauzima.
Alikuwa anakwenda Pacome Zouzoua kwenye nafasi kule mwisho, alitoka yeye, lakini mali haikutoka. Tazama picha hii, aliingia kwa kasi akafanikiwa kweli, mpira haukutoka. Namna ambavyo aliucheza ukatoka kwenye mikono ile, ameenda kula chuma na akauweka kwenye muhimili salama. Jaribio la hatari.
Kibu Denis kaupoka mpira. Kibu Denis Prosper anakwenda. Kibu Denis amekwenda chini. Mwamuzi ameamuru ni foul. Na anasema nje ya boksi ya hatari. Kibu Denis akiwa yuko chini, lakini Leonel Ateba akaenda kupeleka pressure kwa mwamuzi kwamba Dickson Job amefanya madhambi.
Aliupoka mpira akawa anafanya safari, madhambi yamefanywa nje ya 18 dhahiri, na ni Dickson Job ndio amekula zote, lakini Kibu Dennis Prosper akaenda kuangukia kwenye eneo la 18. Kwa faida ya picha ya marejeo, Fadlu Davids ana jazba kweli kweli. Simba wanapata faida ya mpira wa kutenga nje ya 18. Safari aliifanya Kibu Dennis Prosper,
Ateba kwa gula kushoto anaachia pasi Kibu Dennis Prosper amekataliwa, no foul. Kandanda iendelee. Osborne Maxi Nzengeli Mbappe wa Kindu. Jean Charles Ahoua amebirisha pasi ile. Ateba Mida Leonel Ateba. Dickson Job amekwenda akaslide.
alifika akaslide clean wa Young African, kijana mdogo ambaye kwenye mkimbio baada ya Askari Baka kupitwa, yeye alifika na anaonesha na kidole kwamba nimecheza mpira.
Kibu Dennis wa pili kauzima mpira kwanza, bado yuko nao Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema ni goal kick.
Mudathir Yahaya
Fair play, nyota wote wa timu ya taifa ya Tanzania Jumanne iliyopita walikuwa na shughuli dhidi ya Leopard, timu ya taifa ya Kongo. Mudathir Yahya basi akwenda kucheza mpira, lakini mwamuzi ameona tofauti. Kibu Dennis Prosper ni nyota, na hili hapa ndio tukio ambalo lilionekana mwanzo kama madhambi alikuwa ameamliwa, lakini ilikuwa ni advantage kwa upande wake. Alikuwa anawapika kutokea upande huu, na hapa tena Shadrack Isaka Boka akaenda akacheza miguu kama ambavyo Fadlu analalamika, lakini mwamuzi anakuambia ilichezwa mali pale clean na wakaondoka. Yes, sahihi, ndicho ambacho alikuwa anastahili.
kwa Mohamed Mkono.
Amepanic, inawezekana kutokana na namna ambavyo anakimbia zaidi kwenye mchezo. Tayari madhambi au alishaamua kwamba hiki ndicho ambacho kinatakiwa kuwa, licha ya kwamba kuna utelezi. Ukitazama amemgusa yeye badala ya mpira, lakini reaction yake na namna ambavyo alikuwa anarusha miguu. Angalia hapa, ni kweli mpira ulikuwa kwa Jean Charles Ahoua akiwa mbele, reaction yake kwa mwamuzi msaidizi namba 1 haikuwa sawa.
Jean Charles Ahoua ameucheza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira umekwenda nje. Abdulrazak Hamza Spare Junior.
Ilitengenezwa vizuri kwenye msitu wa mwisho, aliutafuta vizuri akaweza kufikia, lakini timing ya kudondosha kwenye net kule ikawa ni kazi ngumu.
Jean Charles Ahoua. Ahoua anacheza kwa kichwa, offside. Kibu Dennis Prosper alishaiweka kunyavu, lakini shuka liko juu.
Mpira uliowekwa, yes, kabla mpira hujatoka kwenye mguu wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo lile tayari Kibu alikuwa ameshafika na Fadlu Davids ya kushangilia kabisa.
Inabadilishwa tena Ivory Coast. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome ameingia ndani, vipas katika nafasi, Stefan anakamata. Jaribio la moto hili kutoka kwa Stefan Aziziki. Pin Pin Kamara baada ya kugonga nguzo akarejea tena akauzima.
Alikuwa anakwenda Pacome Zouzoua kwenye nafasi kule mwisho, alitoka yeye, lakini mali haikutoka. Tazama picha hii, aliingia kwa kasi akafanikiwa kweli, mpira haukutoka. Namna ambavyo aliucheza ukatoka kwenye mikono ile
Naocheza tena anakaimara Job Dickinson. Hata hivyo madhambi yamefanyika, kadi ya njano anaonyeshwa Jean Charles Ahoua.
katika purukishani zile, namna ambavyo wamepandisha ile 6, ndipo ambapo Simba hawana furaha, wote wamesimama katika bench. Kocha wa viungo
Fair play, lakini mwamuzi Ramadhan Kayoko anazimaliza dakika 45. Leonel Ateba amepata nafasi lakini ameshindwa kuitumia, ameshindwa kuwaweka kifua mbele kwenye dakika 45 ya NBC. Haya, hatari langoni huku, Kenneth Musonda amekwenda chini, lakini mwamuzi anasema ni fair challenge ya kukuwa na kitu nyanyuka.
alianzishiwa mpira akateleza, ikawa kama back pass hivi.
Mzize Clement Mzize akaikuta upande wa pili, Mzize akabadilisha mahali katika nafasi, Pin Pin Kamara wateleza, unaondoshwa katika eneo la hatari.
Oh.
Aucho Maxi Mpia Nzengeli amenyosha mpira mrefu Clement Mzize, lakini ni nje. Dabi bora barani Afrika, miongoni mwa bora. Hii hapa inaendelea NBC Premier League, mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga imemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
One-on-one chance with the goalkeeper, the rebound, we should have been 1-0 up. So really a strong start tactically. But this has shown the level of where it comes to experience. We have definitely taken steps forward since the last derby, but there's still so much more to do. This has shown us now the level of experience to manage the emotions, not to step back, when to step forward. And this our players will learn. We know there's still a window coming. We know we have to strengthen. We know we have to build. We're only in week 15 of our process, but we've shown that we can compete with Yanga. Yes, we're disappointed with the result, of course, but it was very disappointing that a set Decided this game because it was very even. We could have, if we scored early, like with our chances we had, could have been a different game. Yeah, we have to believe the title is not lost now. We will continue. I think Simba fans have got to know we are doing everything in our power to build this team. We've seen now the level, and not the level in terms of quality, it's the level in terms of experience. They've been through it, they've played such games, they know how to manage the emotions, but we will get better, we will get stronger, and of course in the window, we know we need to strengthen, to get stronger, to get to the level, but we'll definitely get there.
Tumeshapoteza mechi, tunajipanga kwa mechi inayofuata. Mimi nawashukuru tu kwa support ambayo wametuonesha, wamekuja kwa wingi, lakini tumepambana, tumeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote tunachoahidi tu, mechi zinazofuata tutaenda kupambana tufanye vizuri. Neno langu kwa wana Simba waendelee kutusupport. Nafikiri bado ligi bado ndo kwanza mwanzo, lakini mbaya tumepoteza kwa mtu ambaye tunashindana naye ubingwa. Tayari tumepoteza alama 3, lakini hii ni mechi ya kwanza. Tutaenda kwa na mwalimu wetu, tutaingia katika mafunzo upya, tutafocus na mechi zinazofuata. Baada ya hapo tutaendelea na ligi kuhakikisha kwamba kila mechi ambayo iko mbele yetu tunaendelea kufanya vizuri.
Naam, kikosi cha Simba kilirudi mazoezini na kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Sokoine Mbeya, na mnyama Simba akiibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Shefondo Malone.
Awesu Ali Awesu inapitishwa mali na kufika kwa Kibu Dennis Prosper, yeye dhidi ya Ismail Mpesa. Ni foul, ameng'amua Amina Kiando kwamba ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons.
Namna ambavyo anafanya pressing, kimwangalia Awesu Ali Awesu alifanyia madhambi Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis umemtoka mlinda mlango na mwamuzi Amina Kiando anaweka kati. Che Fondoh Malone climbs it. Akili mingi mtu wangu. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasimama kwa shangwe na nderemo dakika ya 5 ya mchezo. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine unashuhudia rangi nyekundu na nyeupe zikitawala katika dakika ya 5 ya mchezo. Makosa ambayo anayafanya mlinda mlango Musa George Mbisa yanagharimu Tanzania Prisons na kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi Simba. Che Fondoh Malone anasema hiyo nimeweka mimi, aliyekewa ambayo aliona kwamba anaweza kuimudu, lakini ikamteleza kama si kumponyoka, ikamtoka na kwenda kujaa kambani.
Ubaya Ubwela umefanya kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu ambazo of course tumezimisi. Tuna mechi mbili hatujapata alama tatu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni muhimu kweli kweli kupata alama tatu kwa ajili ya ku maintain gap lililopo, lakini kama haitoshi kuendelea kuwafurahisha mashabiki wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo na hatimaye tumepata alama tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club ni jambo la kufurahia na tumetimiza malengo. Ya haikuwa rahisi. Mara nyingi ukiona mechi unapata goli moja, maana yake ni kwamba mechi ilikuwa ngumu, na mechi ngumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunacheza naye. Tanzania Prisons anafahamika wazi ni mpinzani wa aina gani, ni mpinzani mgumu. Ili kumfunga Tanzania Prisons lazima afanye makosa. Asipofanya makosa siku hiyo ni ngumu sana kumfunga Tanzania Prisons. Kosa ambalo amelifanya kipa wao ndio kosa ambalo tumenufaika nalo, na baada ya hapo wakarejea kwenye mchezo, hawakufanya tena makosa mengine na mechi ikawa ngumu, na hatimaye hilo hilo goli moja ndilo ambalo limemaliza dakika 90 kwa siku ya leo. Kwa hiyo ulikuwa ni ushindi mgumu, lakini kwetu ni ushindi wenye thamani kubwa. Ya amefanya kazi yake ipasavyo, ameshambulia kadri anavyoweza. Bahati mbaya haikuwa kwake kwenye kufunga, lakini amefanya kazi yake ipasavyo, kazi nzuri. Na of course unapocheza na Tanzania Prisons tegemea ugumu huo kutokana na aina ya mabeki waliokuwa nao, lakini ametimiza majukumu yake, na tunachokiangalia hapa ni timu imepata ushindi, hiyo inatosha zaidi kwetu. Ya Ladack Chasambi ameonyesha kiwango bora sana sana, na Mara zote akiwa akipewa nafasi lazima aoneshe uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo tumeona performance ya hali ya juu ya Ladack Chasambi, na huyo ndio mtoto wa maajabu ambaye sisi tunamfahamu, na hii ni mechi yake ya kwanza, anaanza kipindi cha kwanza. Maana yake performance aliyoonyesha leo itamvutia na kumshawishi zaidi mwalimu kumpa nafasi katika mechi zinazokuja. Kama tungepoteza kwa kupata sare ama kufungwa, maana yake ni kwamba hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa kushinda hii leo manake ni kwamba tumetibu maradhi mengi ya Simba Sports Club, mawazo ya sonono, mawazo yani maradhi ya pressure ambayo walikuwa nayo wana Simba baada ya kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi ambao kusema kweli una maana kubwa sana na unarejesha watu katika matumaini ya kupigania ubingwa wa ligi kuu. Ya muda hakuna kupoteza, na hata ukiangalia hii leo, kwa mfano mtu anaweza akaangalia afa akasema labda kiwango ama mechi haivutii kwa sababu hakuna ile kasi ya Simba ambayo watu wamezoea kuiona. Hii ilikuwa ni game plan ya kupozesha zaidi mchezo ili kutunza nguvu, kwa sababu tumecheza tarehe 19 mechi tough kweli kweli ambayo imewaacha wengi na majeraha, na kama haitoshi wengi imewaacha na uchovu. Baada ya hapo unasafiri, unafanya mazoezi siku moja, unakuja kucheza mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prisons. Huwezi kucheza kwa kasi ile ambayo mtu anatamani ucheze. Mechi hii ya leo unatakiwa ucheze kwa discipline kubwa. Ndio maana unaona wachezaji wetu walikuwa wanacheza kwa timing, wanacheza kwa sio kwa kurelax, wanacheza kwa game approach, kwa sababu ukijitutumua zaidi maana yake una hatari ya kuchoka zaidi. Mechi kama hii unatakiwa ucheze dakika 90. Sasa ukianza kucheza kwa kujitutumua unaweza ukacheza kwa dakika 60, 70, alafu zile 30 ama 20 mpinzani wako akazitumia kukuadhibu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo unacheza kwa low key kwa ajili ya kumaintain nguvu ili uweze kumaliza dakika 90. Lakini unatunza nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu siku mbili tena baada ya leo una mechi nyingine Dar es Salaam. Leo umemaliza mechi, kesho tarehe 23 unasafiri, tarehe 24 unafanya recovery, tarehe 25 mechi nyingine. Kwa hiyo lazima ucheze kwa nidhamu kubwa kwa ajili ya kumaintain nguvu ulizotumia mechi iliyopita na utakazotumia mechi ijayo. Ya anachukua tuzo ya pili, kazi nzuri amefanya ambayo inamvutia kila ambaye anashuhudia mechi hapa, na sisi tunampongeza Che Malone Fondoh kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na vile vile kwa wachezaji wenzie ambaye wanashirikiana naye na kumfanya yeye kuwa bora. Nimefurahi, ushindi ni jambo ambalo tulikuwa tunalihitaji sana siku ya leo.
Mara baada ya mchezo huo, Che Fondoh Malone ndiye aliyechaguliwa kuwa nyota wa mchezo mara baada ya kuipatia timu yake bao la ushindi.
Awesu Ali Awesu inapitishwa mali na kufika kwa Kibu Dennis Prosper, yeye dhidi ya Ismail Mpesa. Ni foul, ameng'amua Amina Kyando kwamba ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons.
Namna ambavyo anafanya pressing, kimwangalia Awesu Ali Awesu alifanyia madhambi Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis umemtoka mlinda mlango na mwamuzi Amina Kyando anaweka kati. Che Fondoh Malone climbs it. Akili mingi mtu wangu. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasimama kwa shangwe na nderemo dakika ya 5 ya mchezo. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine unashuhudia rangi nyekundu na nyeupe zikitawala katika dakika ya 5 ya mchezo. Makosa ambayo anayafanya mlinda mlango Musa George Mbisa yanagharimu Tanzania Prisons na kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi Simba. Che Fondoh Malone anasema hiyo nimeweka mimi, aliyekewa ambayo aliona kwamba anaweza kuimudu, lakini ikamteleza kama si kumponyoka, ikamtoka na kwenda kujaa kambani.
Kwa upande wa mashabiki nao wametoa maoni yao mara baada ya mchezo huo kumalizika, huku bado wakiamini msimu huu watafanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya NBC.
Nina furaha sana sana leo kwa sababu leo nimempigisha kwato mjelajela. Alisema atoki, Mbangula out nje. Hii ndio Simba. Simba tumesajili kikosi kipana, hatuna mbambamba. Ushindi Mbeya tukisimamia ubaya. Tulishamwambia Mbangula Hii Mbeya ina wenyewe, sisi ndo wana Mbeya. Mbangula hapa hutacheza wala kwato zako hatutaziona. Leo tumemwonyesha kazi kana kwamba sisi kama kamati ya maandalizi mkoa wa Mbeya tumesimama imara mpaka timu yetu ya Simba imepata ushindi. Hapa ni ubaya ubwela tu, kwa hiyo ni mbichi, ligi bado mbichi, pointi 3 tumechukua, bado tutaendeleza ubabe. Hapa ni mwanzo tu wa njia kusafisha. Tumeshasafisha mkoa wa Mbeya, tumepata pointi 3. Hii ni kuelekea hadi ubingwa. Ubingwa, hii ligi bado ni mbichi, lazima tuchukue ubingwa. Hatuteteleki, hatubabaiki, tuko imara na tumesajili kikosi kipana. Benchi letu la ufundi limekaa simama, limesimama vizuri. Kwa hatuna mbambamba wala hata hatuna pressure.
Nipo kwenye kamati ya maandalizi ya ushindi mkoa wa Mbeya. Tumepambana kutoka Jumanne Simba inapofika hapa, lakini tumeenda Sokoine tukihakikisha lazima tuchukue ushindi. Unajua kulingana kwamba baada ya kufungwa na Yanga tukaamua mkoa wa Mbeya tujiandae, tujipange vizuri ili maumivu yasiendelee, lakini naamini ya kwamba ubingwa ni wetu. Naamini ya kwamba wanasema kutangulia si kufika, lakini sisi kama wana Mbeya tumejipanga, tumejiandaa. Napenda kusema ya kwamba watani wajiandae vizuri raundi ya pili. Sisi kama wana Mbeya tumejipanga, mechi zote ambazo ziko mbele yetu tunahakikisha ya kwamba pointi zote tatu tutakuwa tutachukua. Alafu tunaamini ya kwamba mwaka huu ubingwa ni wetu, hatuna mbambamba, ubaya ubwela. Simba! Simba!
Tukishikamana kweli mwaka huu au msimu huu tunashinda, alafu tunabeba kombe, sawa. Sasa tumeanza hapa sasa, tumepoteza juzi, wametuponda lenyewe, tumewasaidia kufunga. Bila sisi wasingepata matokeo.
Wamecheza kwa kiwango cha juu sana wachezaji wetu, licha ya kuwa wametoka kucheza mechi iliyopita na licha ya kuwa wana uchovu, lakini wamecheza vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba tutachukua ubingwa mwaka huu kutokana na kiwango walichokionyesha, na tunaamini kwamba tutafika kwenye kilele.
Pamoja kwamba tulipoteza mechi yetu na watani na wameonyesha ujasiri wao na uweledi wao kwamba Simba na timu aina gani na maaba yao. Nawashukuru sana wana Mbeya leo mshikamano wao kwa kweli, kama mimi nimefarijika sana, na leo kama watu tulivyoona tumepiga pila zuku mselebende, wanajeshi wa urekebishaji wa tabia Tanzania Prison wameelewa kwamba Simba, hata ile slogan yangu mimi ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatii kweli ko shairi bin shairi. Kwa kweli kama mimi nimefarijika, nimefurahi sana na nawashukuru sana wana Simba wote Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani katika mikoa 31, halmashauri 195 zote zimefarijika leo, hasa kwa wana Simba kwa hichi tulichokipata. Alama tatu muhimu. Tanzania Prisons sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa ambaye sisi mara nyingi tukikutana nao huwa inatusumbua, lakini leo bamelokota benyewe kunyavu, na kama hivyo nilivyosema tumepiga pira zuku mselebende na mipasi ilikuwa mingi sana, ilikuwa pasi milioni 556 tukakaangwa. Pamoja na matokeo tulipata na mtani, watu wote wameyaona, lakini leo wana Simba hapa Mbeya wamejaa kupita maelezo. Nawashukuru sana wana Simba mkoani Mbeya kwa hicho walichotuonyesha. Hata sisi mashabiki ambao tunapenda kusafiri na timu wamezidi kunitia moyo. Mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufurahi, naendelea kuiplan timu yangu ya Simba Sports. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Ahadi yangu imetimia kama tulivyokuwa kwenye uzinduzi wa tawi la Malangali. Nilisema kwamba siku hiyo lazima tupate pointi 3 na siku ya leo tumeshinda bila shida yoyote. Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini kutokana na kocha alivyoipanga mechi ya leo mambo yamekaa vizuri. Tumefungwa na Yanga, lakini bado tulikuwa na matumaini kwamba mechi kila timu ambayo tutakutana nayo lazima tushinde.
Jina naitwa Furaha Obeli Mwangoka. Mimi natokea tawi la Katumba, pia ni mjumbe wa wilaya Simba Sports Club. Namshukuru sana Mungu, nimepokea ushindi vizuri. Hapa nina amani na furaha, mwili wangu sasa hivi uko na furaha. Tumeupokea ushindi vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana tumetoka kupoteza mechi. Nimepokea ushindi vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa alama tatu leo. Nina furaha kama lilivyo jina langu la furaha.
Asante kwa kuitazama Simba TV, hadi wakati mwingine.